Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا توصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Mada nitakayoongea tafsiru suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas imeshuka Makka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallama hajahamia Madina. Ma sababu nuzuli? Nini sababu ya kushuka hii Suratul Ikhlas? Qala almushrikuna ya Muhammad sif lana rabbaka fanazalat. Wamesema washirikina wa Makka, ewe Muhammad, tusifie Mungu wako, tusifie Mungu wako, huyo Mungu wako ambaye unatuita tumwabudu, sifa yake ikoje? Tusifie. Fanazalat, pale pale ikashuka Suratul Ikhlas. Yani Mtume akiulizwa pale pale Jibrili ameshuka na Suratul Ikhlas. A'udhu billahi minash shaitani rajim, qul huwa Allahu ahad. Yani Mtume akiulizwa pale pale jibu linakuja kutoka kwa Allah, Jibrili anashusha pale pale kwa mpigo. Kwa hivyo ikashuka Surat al-Ikhlas. Allah anasema qul huwa Allahu ahad, ay qul huwa Allahu ahadun wahdahu la sharika lah. Manake sema ewe Mtume Muhammad, Mungu ni mmoja peke yake, hana mshirika. Kwa nini tumetafsiri hivyo? Itabidi tuiweke irabu alafu tujue ile tafsiri yake. Alafu tukiweka irabu ndio hapo tutajua tafsiri yake, kwa nini tumetafsiri hivi. Qul fi'l amri mabni ala sukun la mahalla laha al-i'rab wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Qul anta ya Muhammad, qul anta ya Rasul Allah. Huwa Allahu ahad. Huwa badalun muqaddam. Hii huwa ni badali iliyotangulizwa, si mahali pake. Allah mubtada, unaona mubtada wamecheleweshwa mahali pake. Mubtada palikuwa hapa mwanzo, itakiwa iwe qul Allahu huwa ahad, itakiwa iwe namna hiyo, lakini ikatangulizwa badal qabla almubdal minhu, imetangulizwa badal kwa ajili, kwa lengo maalum. Imetangulizwa badali kwa ajili gani? Liqasri wa takhsisi sifati ala almawsuf. Badali imetangulizwa ambapo si mahali pake kwa ajili ya kuihusisha sifa juu ya mwenye kusifiwa. Na ndio maana inatakiwa mwenye kutafsiri vile vile aitafsiri hii kasri, kwa maana hii aya ina kasri. Hadhihi al-ayatu fiha qasr, hadhihi al-ayatu fiha taqdimu ma haqquhu at-ta'khir wa taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yadullu ala al-qasr.
Limetangulizwa neno ambalo haki yake licheleweshwe. Hii huwa itakiwa iwe Allahu iwe mwanzo, alafu huwa iwe baada ya nini? Ya Allah. Kwa sababu gani Mungu ametanguliza? Kwa sababu ya kuihusisha sifa juu ya mwenye kusifiwa. Kwa hivyo huwa badalun muqaddam mabni ala al-fath fi mabni ala al-fath fi mahalli rafi. Allahu mubtada muakhar marfu' alamat rafi dhammatun. Ahadun khabaru mubtada marfu' alamat rafi dhammatun dhahiratun. Kwa hivyo hapa ndio maana sasa we mwenye kutafsiri lazima utafsiri hii kasri iliyoko hapa kwenye hii aya. Ndio maana tukatafsiri yani peke yake, nilivyotafsiri peke yake hana mshirika, nilivyotafsiri peke yake hana mshirika, ndio hapo ndio nimeitafsiri hii kasri, yani nimeutafsiri huu uhusishaji uliomo katika hii aya, nimetafsiri peke yake. Yani kul, sema ewe Mtume Muhammad, Mungu ni mmoja peke yake hana mshirika. Niliposema peke yake hana mshirika, ndio nimetafsiri nini? Uhusishwaji uliomo katika hii aya. Hapo nimetafsiri biitinabi, yani kwa urefu. Unaweza kutafsiri kwa ufupi, ukasema kwa Kiarabu utasema qul huwa Allahu ahadun faqat. Ukisema faqat umetafsiri nini? Uhusishwaji uliomo katika hii aya kwa Kiarabu. Sasa kwa Kiswahili utatafsirije? Utatafsiri sema Mungu ni mmoja tu basi. Ukisema tu basi ndio umetafsiri biijazi, yani umetafsiri uhusishwaji uliomo katika hii aya kwa ufupi, yani tu basi. Utafsiri sema Mungu ni mmoja tu basi. Ukisema tu basi umetafsiri uhusishwaji uliomo katika hii aya, kwa sababu imetangulizwa badal. Kwa hiyo badal imetangulizwa, walbadalu ala almarfu'i marfu', lazima iwe marfu. Allahu samad. Hii sura ina aya 4 tu, lakini sura ni kubwa hii kuliko sura zote. Hii sura hii utaiona ni fupi, lakini ni sura kubwa kuliko sura zote, kwa sababu ukiisoma mara moja ni sawasawa umesoma thuluthi al-Qur'ani, theluthi ya Qur'ani. Ukisoma mara tatu tayari wewe umesoma msahafu mzima. Uisoma nini? Qul huwallahu mara tatu umeshasoma msahafu mzima. Sunaona Mtume aliwapa mtihani maswahaba zake, atakayemaliza kuhitimisha Qur'ani. Aliwaambia maswahaba zake, Mtume amewapa mtihani maswahaba zake, atakayemaliza haraka kuhitimisha msahafu mzima, wa kwanza kumaliza, atakayemaliza wa kwanza nitampa zawadi. Mtume aliwaambia maswahaba, atakayemaliza kuhitimisha msahafu mzima nitampa zawadi. Basi watu wakaanza kusoma Suratul Fatiha, Suratul Baqara, bismillahir rahmanir rahim, alif lam. Sayyidina Ali yeye kasoma nini? Qul huwallahu ahad mara tatu. Akamwambia ya Rasulullah, nimeshamaliza. Akamwambia huyo Mtume akamwambia umemaliza, umesoma nini? Akasema mimi nimesoma qul huwallahu ahad mara tatu. Wewe umesema mtu akisoma qul huwallahu mara tatu ameshahitimisha msahau. Basi Sayyidina Ali amepata zawadi. Wengine wote hata Suratul Baqara hajamaliza. Hajamaliza msahafu mzima, hata Suratul Baqara hajamaliza. Sayyidina Ali amepata zawadi kwa sababu nini? Alikuwa na akili ya kuzingatia. Kumbe kusoma mara tatu tu umeshahitimisha. Sayyidina Ali amepata zawadi. Unaona sura ilivyokuwa kubwa. Allahu Samad, ay Allahu huwa al-maqsudu Fil hawaiji ala dawam. Allah Mungu ndiye mwenye kukusudiwa katika haja daima. Ukiwa na haja mkusudie Allah, muombe Allah akutatulie ile haja yako, akutatulie ile haja yako. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, Mungu hakuzaliwa. Lam yalid, hakuzaliwa, wa lam yalid, hakuzaa. Yani kwanza Mwenyezi Mungu hana mtoto. Lam yalid, hakuzaa, wa lam yulad, na hakuzaliwa. Mungu hakuzaliwa. Kwa hivyo ukimuita Mungu baba umemshirikisha Mungu, kwa sababu baba ni yule mwenye kuzaa. Mungu hajazaa, Mungu ameumba, ameumba kila kitu, na Mungu si baba. Mungu ni muumba, si baba. Baba ni yule mwenye kuzaa. Mungu hazai. Mungu hakuzaa na hazai na hatozaa milele. Kwa hivyo ukiita Mungu ni baba umemshirikisha Mungu. Urudi katika Uislamu. Kwa hapo unakuwa umetoka katika Uislamu. Na Mungu hajazaa. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Hii aya ya mwisho hii ina kasri, na hii aya ya mwisho hii ni ngumu kuitafsiri, ina kasri vile vile. Kwa hivyo aya ya kwanza, yani qul huwallah ina aya nne. Aya ya kwanza ina kasri na aya ya mwisho ina kasri, na ni ngumu kuitafsiri, na ni ngumu kuitafsiri kwa sababu kuna kasri, na wengi wenye kutafsiri hawatafsiri kasri, wanatafsiri na Kiarabu tu basi. Walam yakun lahu kufuwan walam yakun, unaona wau harfu atf wau harfu atf, lam harfu nafs wa jazm wa qalb. Naona mabniu ala sukuni la mahala laha min al-i'rab. Lam yakun, yakun fi'l mudari naqis, fi'l mudari naqis majzum bilam, fi'l mudari naqis tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabara. Naona hapo naona majzum bilam anaojazim sukun lam yakun. Haya, unaona ismu yakun iko wapi? Ismu yakun imewekwa mwisho. Kwa nini? Hapo ikatangulizwa lahu jaru wa majruru muqaddam. Ilahu ni jaru wa majruru muqaddam. Lahu la allam harfu jari wal ha'u majruru bilam mabni ala dhammi fi mahali jari. Lahu aljar wal majrur muqaddam. Hii jaru wa majruru imetangulizwa, si mahali pake. Hapa itakiwa iwe nini? Ikae ismu yakun. Ismu yakun imecheleweshwa. Ismu yakun ni ipi? Ismu yakun ahad imewekwa mwisho. Kwa nini iwekwe mwisho? Alafu ismu yakun imecheleweshwa, ahadun imewekwa mwisho, ambapo imewekwa mwisho ambapo ilitakiwa khabar. Khabar ni kufuwan. Kufuwan ndio khabar ya nini? Ya yakun, imetangulizwa. Kwa nini? Asili ya aya itakiwa iweje? Asili ya aya itakiwa iwe hivi: walam yakun ahadun kufuwan lahu, walam yakun ahadun kufuwan lahu, ndio itakiwa. Sasa imetangulizwa. Ehe, sasa limadha qudima aljaru walmajruru? Hapa jaru wa majruru hapa itakiwa iwe awekwe nini? Ismu yakun, lakini ametangulizwa jaru wa majruru, kuna kasri. Kwa nini? Limadha qudima aljaru wal majrur? Kwa nini ametangulizwa aljaru wal majrur? Ametangulizwa aljaru wal majrur liqasri wa takhsisi sifati ala almawsuf. Mawsufu ni nini? Alhau lahu mawsufu, na hiyo ndio lahu alhau makusuru alayhi, lahu makusuru alayhi, hii ndio makusuru alayhi. Na makusuru ni ipi? Kufuwan. Makusuru nini? Kufuwan ndio makusuru tu, na hiyo ndio sifa. Kufuwan ndio sifa. Alafu sasa Ahadun ismu yakun muakhar, ahadun ismu yakun muakhar marfu'un wa alamatu rafihi dhamatun dhahiratun. Limadha ukhira ismu yakun? Kwa nini imecheleweshwa jina la yakun kabla ya khabar? Khabari ni kufuwan. Kwa nini imecheleweshwa? Ukhira ismu yakun riayatan lilfasila. Unaona, limecheleweshwa jina la yakun kwa ajili ya kuchunga chenye kutengani, kwa ajili ya kukichunga chenye kutenganisha kati ya aya na aya nyingine. Unakuta kila mwisho wa aya kuna herufi ya dali. Kila mwisho wa aya imeishia na herufi ya dali. Qul huwa Allahu ahad, na aya zote mwisho lazima. Ndio maana hii ahadu nayo ikacheleweshwa, hii ismu yako ni ikacheleweshwa ikawekwa mwisho, ili hii aya ya mwisho nayo iishie, yani herufi ya mwisho iishie nini? Kwa dali. Ndio maana yake hapo. Na tumesema imetangulizwa litaksili, jar wa majrur itangulizwa. Kwa hivyo kufuwan ndio habari ya nini? Habari yakun. Kufuwan ndio habari ya yakun mansub. Kufuwan khabaru yakun mansub wa alama nasbihi fathatu dhahira. Ahadun ismu yakun muakhar marfu'un wa alamat rafihi dhammatun dhahiratun. Haya, limadha quddima aljar wal majrur? Quddima aljar wal majrur tumeshaeleza. Quddima aljar wal majrur liqasri wa takhsis sifati ala almawsuf. Haya, sasa itatafsiriwaje? Haya, kwanza tafsiri yake kwanza. Ehe, ay walam yakun, unaona, ay kwa Kiarabu inatafsiriwa hivi: ay walam yakun ahadun, ay walam yakun ahad, kufuwan maana walam yakun ahadun kufuwan, ay walam yakun ahadun mumathilan, ay walam yakun ahadun mumathilan lahu wahdahu la ghaira. Unaona, au hii kufwa ina maana nyingi. Ay walam yakun ahadun mujanisan lahu wahdahu la ghaira, au walam yakun ahad, au walam yakun ahadun, ay walam yakun ahadun, ay walam yakun ahadun, walam yakun ahadun mukafia. Unaona, walam yakun ahadun mukafian lahu wahdahu la ghaira. Au kwa Kiarabu na tafsiri biijazi, utatafsiri walam yakun ahadun mumathilan lahu faqat, biijazi. Hapo tumetafsiri biijazi. Hapo ukisema faqat umeshaitafsiri biijazi hii kasri iliyoko hapa kwa Kiarabu. Hayo sasa baada ya kutafsiri kasri, kuitafsiri kasri kwa Kiarabu, sasa tunakuja kuitafsiri hii kasri kwa Kiswahili, lugha yetu ya Kiswahili. Haya, kwa lugha yetu ya Kiswahili tutafsirije? Walam yakun ahadun, na hakuna, angalia, na hakuna yoyote, hakuna kitu chochote chenye kufanana na yeye peke yake, si mwingine zaidi yake. La ghairahu, manake si mwingine zaidi yake. Hapo tumetafsiri nini? Tumetafsiri biitinabi kasri, tumeitafsiri biitinabi. Ninaposema peke yake, si mwingine zaidi yake, ndio nimetafsiri hii kasri biitinabi, nimeitafsiri kasri iliyoko katika hii aya biitinabi, yani kwa urefu. Lakini ninaweza nikaitafsiri kasri kwa ufupi, yani biijazi. Nikatafsiri je? Natafsiri na hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote wakati uliopita, kwa sababu hii lamu inakataa wakati uliopita, na hakuna kitu chochote wakati uliopita chenye kufanana na yeye tu basi. Ninaposema tu basi, ndio nimeitafsiri kasri, nimeitafsiri kasri iliyomo katika hii aya biijazi, yani kwa ufupi. Nimeitafsiri hii aya kwa ufupi, na hii ni part 1. Naona hii tunaoleza hapa tafsiri Suratul Ikhlas part 1, kwa sababu hatutaki iwe ndefu zaidi. Tutaongea part 2 katika kuisherehesha Suratul Ikhlas part 2 wiki ijayo inshallah.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi lmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.